Si hapa hapa.
Radio Mlangwa imekuja hapa kijiwe cha kahawa, kulikuwa na ubishani. Kwa hiyo kuna Simba Day wameiona na Yanga Day wameiona. Kwa hiyo kwa muuza kahawa Amosi kwenye kijiwe chake na mteja na wateja zake waliokuwepo hapa kwenye kijiwe hiki cha kahawa, kwa maana hiyo walikuwa na mahojiano. Sasa Radio Mlangwa kaingilia kati. Je, Omari, mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Wema kabisa, barabara.
Ndio unaongea na Radio Mlangwa.
Ndio.
Naona mnabishana na Amosi.
Ndio.
Kisa nini?
Kisa bwana Amosi akifunguaga huwa atokei eneo husika la tukio.
Ndio.
Huwa anaenda kujificha shamba na kujisingizia kuwa anapiga dawa shamba.
Ndio.
Nikamwambia kuwa ndugu yangu tarehe 17 naomba nikukute hapa hapa ofisini.
Ndio.
Nisipokukuta ofisini nitagawa kashata na kahawa bure kwa wateja wote.
Je, Amosi yeye analizungumziaje hilo?
Yeye bali ikasema kuwa siku hiyo yeye atakuja kunifuata nyumbani na Radio Mlangwa na wenzi na mwalimu waje washuhudie hilo jambo kama linavyotokea.
Ndio. Je, kama usipokuja wakakufata mpaka huko Radio Mlangwa ikakufata mpaka hapo sehemu ya tukio, je, pikipiki unalipa mwenyewe au inakuwaje?
Nitawalipia pikipiki.
Basi sawa,
Hata waje na ndege nitalipa ndege.
ngoja tuongee na muuza kahawa Amosi ambaye na yeye tumsikilize anavyosema mahojiano hayo. Naam, muuza kahawa Amosi, mambo vipi?
Niambie. Safi.
Naona namuona Omari naye alikuwa anazungumza mambo yake aliyokuwa anazungumza, kasema kwamba ukifungwa hauwezi ukaja. Je, tarehe 16 ukafungwa wewe unawezekana ukaja kijiweni?
Nipo, siondoki.
Uondoki. Na kama hautakuja inakuwaje?
Siondoki, nipo. Siondoki, nipo.
Tunazungumza kama na Radio Mlangwa.
Ndio.
Na wewe kama hautakuja hapa kwenye ofisi yako kwa uzakawa, na yeye Omari kasema hata kama kafungwa hatakuja, kwa hiyo cha msingi inabidi wamfuate, ila hela anayemfuata hela ya boda analipa mwenyewe na gharama zitamtokea. Je, wewe unasemaje kama umefungwa na bahati nzuri na bahati mbaya? Unaongea na Radio Mlangwa hapa kwenye media.
Hawezi kunifunga, nitafuata nyumbani kwake na mandazi atakula mpaka achoke.
Je, umefungwa unafanyaje?
Siwezi kufungwa na Simba Boy.
Kwa mfano tu ushafungwa tunafanyaje? Hapo mwenyewe utafanyaje?
Utafanyaje kivipi?
Yaani umefungwa halafu hasira imekuwa nyingi kama jana walivyokuwepo. Kuna baadhi ya watu wengine wa mashabiki wa Yanga walisema timu yetu bado sana kutokana na Aucho hayupo, naona. Kwa hiyo pale alipokuwepo mi wachezaji wote pale namba 6 ikawa inabidi azibe maeneo yale ya namba 6.
Haya.
Wanasema kikosi cha Yanga bado sio hakijatengemaa. Je, wewe ukafungwa, tunasema Omari kasema yeye gharama zake zitamtoka. Na wewe je ukafungwa na haujaja hapo kijiweni,
Siwezi kukosa kuja, nitakuwepo.
utakuwepo? Na je kama hautakuwepo kwa
Siwezi. Nitakuwepo. Kama sipo ale kashata zote deli zima na kahawa.
hiyo tarehe 17? Haya, sawa, tulishakuwa tunazungumza na nyie. Kuna mashahidi wetu hapa tuliokuwa tunaona, tuna kiongozi wetu hapa naye vile vile tunamuona. Naam, kiongozi, kwema kwema.
Ndio. Kwema.
Umewasikiliza vijana?
Tumewasikiliza.
Unaonaje maono yao walivyokuwa unawasikiliza?
Dakika 90 ndio zitaamua.
Dakika 90. Na wewe kama mkereketo wa Yanga, ndiyo.
Naam.
Kwa hiyo una support ya Mosi aje au sisi wana Simba watule kashata zote?
Anakuja maana ni mtazamaji mzuri, shabiki mzuri, amefungwa hajafungwa huwa anajitokeza kama mimi nilivyo.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Basi sawa. Namu Mzalamu, vipi Mzalamu?
Salama yupo.
Shikamoo.
Sawa.
Timu mmeziona?
Ah, kwanza sijaziona timu.
Ndiyo. Simba hujaziona Simba Day?
Ah, sijaiona hata Yanga Day sikuiangalia. Maana nikaa mpaka saa 2 na bado. Nikaamua kuondoka.
Basi sawa, karibu Radio Mlangwa. Karibu Radio Mlangwa. Naam, teacher Ngaida. Mambo vipi?
Safi.
Timu umeiona ya Yanga?
Nimeiona kabisa.
Je, ya Simba umeiona?
Nimeiona.
Hapo sherehe za Simba Day wanasema wakongwe wa masherehe. Jinsi ulivyokuwa umeiona na Yanga Day. Ipi unavyoiona imeshamili vizuri kwa kama kweli wewe mwana mpira na mwana michezo?
Sherehe Simba wamevunja rekodi.
Jana si walicheza?
Ndio.
Ila mpira
Walifungwa wale jamaa.
tutawapiga nyundo za kichwa.
Mtawafunga.
Tutawafunga mapema mno.
Najua Radio Mlangwa inapokuwa inaongea na wewe hapa kwenye kijiwe chetu cha kahawa na kashata zetu hivi. Sasa tunavyozungumza hivyo Tunakwambia Simba ni kibonde wa Yanga miaka yote. Sawa, leo inafungwa inashinda. Je, una uhakika gani wa kusema kwamba au Simba akafungwa tena mara sita mfululizo?
Na uhakika kwa sababu ya usajili wangu. Usajili uko vizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo wachezaji wangu nawaamini. Kwanza jana sijaonyesha vifaa.
Ndio.
Vifaa silaha nimeficha store.
Tumeona watu wote wamecheza, wachezaji wote wamecheza. Kuna sio gani au kuna wachezaji 40?
Wewe Pacome Mzize bado hawajacheza hizo silaha za mauaji.
Ndio.
Kwa hiyo Simba wajiandae, yani wasije wakajidanganya kwamba wao wana silaha.
Aya, unazungumziaje wewe mechi hiyo ya tarehe 16, tarehe 17 na wewe utakuwepo au utafanana na Amosi atakuwa hayupo?
Hakuna mwana Yanga atakayekosekana hapa.
Ndio. Je, kwa mfano wewe unazungumziaje, utakuwepo au hautakuwepo?
Mimi nitakuwepo, hata kama nikifungwa nitakuwepo.
Ndio. Amosi kasema kama hata kuwepo tule kashata zote. Kashata zenyewe ili deli lote linajaaga ili siku hiyo litakuwa na kashata chache. Je, itakuwa na kashata chache au inakuwaje? Radio Mlangwa iko karibu. Karibu sana Radio Mlangwa.
Baba, hakuna cha kusema deli linaliwa. Yaani hata ikiliwa mwana Yanga hawezi kupata hasara.
Ndio.
Sisi tuna mitaji ya kutosha. Kwa hiyo tunaanzisha tena mapishi mapya.
Ndio. Basi sawa, ticha mwenzio yupo anakusikiliza. Ticha vipi, mnamsikiliza ticha mwenzio?
Namsikiliza vizuri.
Unamsikiliza. Je, mimi siwaga sijakujua, Radio Mlangwa hajakujua, wewe uko wa Yanga au uko Simba?
Vizuri sana. Mimi mwana Yanga.
Mwana Yanga.
Mzuri sana.
Haya, mechi yako unaizungumziaje tarehe 16?
Mechi yangu hiyo ishaisha mpaka sasa hivi.
Imeshaisha.
Mpaka sasa hivi.
Umeshinda ngapi?
Nimeshinda
Una uwezo wa kuniambia umeshinda goli ngapi Yanga?
goli 2-0.
Goli 2-0.
Na kuhurumia, lakini zinazotakiwa ni 7.
7.
7-0.
Basi sawa, tukutane tarehe 17 hapa asubuhi au saa yote kutokana tarehe 16 mechi.
Haina shida, mimi nipo.
Haya, karibu Radio Mlangwa.
Asante sana.